Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo. Anayekukaribisha tena mahali hapa ni mimi Baraka Vedastus, mtumwa asiye na faida. Karibu ungane nami tuweze kujifunza neno la Mungu la uzima. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu uishie milele, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Angalia Bwana, tuko tena mbele zako watoto wako, tumekusanyika ili tupate kula na kunywa mahali hapa. Yesu Kristo, nakaribisha uwepo wako na nguvu zako Bwana. Ibilisi hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo ya kutawala Bwana katika madhabahu hii, maana wewe Mungu wangu ni moto ulao. Yesu Kristo, tazama Bwana, nitumie kama chombo tu, bali wewe ndio kwa mnenaji. Navunja kila hila na nila za yule adui ambazo anakwenda kuziachilia mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Fungua masikio Bwana yetu tukapate kusikia na kuelewa kila ambacho Bwana unatamani tuweze kukisikia. Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa, na zaidi sana Bwana, nguvu zako na uwezo wako uwe pamoja nasi. Usituache kama tulivyo Bwana baada ya kusikia ujumbe huu, na zaidi sana tukabadilishwe nia zetu za ndani, ile nia ya Kristo ikajengeke ndani yetu. Pokea sifa Mungu mkuu, maana uko pamoja nami mahali hapa. Sante Yesu, maana utakwenda kutuhudumia sote katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, na kukaribisha sasa tuweze kula chakula cha Mungu wetu ambacho ametuandalia siku ya leo, chakula cha uzima ambacho tukikikosa hiki hakika ule uzima wa ndani haumo ndani mwetu. Somo letu la siku ya leo lina kichwa cha somo kinachosema hatari za wokovu wa mazoea kwa Mkristo wa leo. Hatari za wokovu wa mazoea kwa Mkristo wa leo. Mungu wetu anatamani kuzungumza nasi kwa habari ya kanisa la leo, lakini hasa Mkristo wa leo ambaye anasema ya kwamba amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hivyo nikukaribishe uweze kujua kila ambacho Mungu anatamani uweze kukifahamu katika somo hili. Tutakwenda kuanza moja kwa moja somo hili tukifungua Biblia zetu katika kitabu cha Waraka wa Waebrania ile sura ya 3 na mstari wa 14. Ni maneno ya utangulizi ambayo Mungu anatamani kuweza kusema nasi. Somo letu linasema hatari za wokovu wa mazoea kwa Mkristo wa leo. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Waraka kwa Waebrania ile sura ya 3 na mstari wa 14 yanasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Naomba nirudie andiko hili. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Maandiko yanajaribu kutueleza ya kwamba ili tuhesabike kuwa washirika wa Yesu Kristo, inatakiwa tushikamane na ungamo letu la kwanza kwa jinsi tulivyoamini. Vivyo hivyo tunatakiwa kuendelea katika imani hiyo hiyo kwa nguvu mpaka mwisho. Biblia inazidi kukazia, inasema kwa nguvu wala sio kwa ulegevu mpaka mwisho. Ina maana inajaribu kutuambia ya kwamba haitoshi tu mtu kuamini halafu akapumzika, halafu akakaa, halafu akarilaksi, bali inatakiwa kwa jinsi ile ile alivyomwamini Yesu Kristo aweze kuendelea na uthabiti huo huo tena kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo ndipo anahesabika kuwa mshirika wa Yesu Kristo. Haitoshi tu kuamini halafu tukasema inatosha, kama mafundisho mengine jinsi yanavyofundisha ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo hauwezi kutenda dhambi na wala hauwezi kuanguka. Lakini Biblia inatupa tahadhari ya kwamba ikiwa kama tunahitaji kuwa washirika wa Yesu Kristo, basi tunatakiwa kushikamana na ule mwanzo wa imani yetu kwa nguvu mpaka mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Maneno kama haya haya Yesu alizungumza na Wayahudi waliomwamini katika ile Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari wa 31. Maandiko anasema akawaambia Wayahudi waliomwamini ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ina maana hawa watu wamemwamini, lakini bado Yesu anajaribu kuwaonyesha ya kwamba kuamini kwenu kunatakiwa kuwe katika kukaa katika neno la Mungu. Mfuate kile neno la Mungu linachozungumza, hapo ndipo mtafanyika kuwa wanafunzi wangu. Ina maana ikiwa kama mtu mmoja ameamini lakini asikae katika neno langu, huyo mtu hatafanyika kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno hayo hayo yanajirudia katika Yohana Mtakatifu sura ya 15. Inazungumza, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anazungumza, anasema ikiwa yeye ni mzabibu, basi yatupasa kukaa ndani yake naye akae ndani yetu. Tukikaa ndani yake na yeye akakaa ndani yetu, hapo ndipo tunahesabika kuwa washirika wa Yesu Kristo. Tunakaaje ndani ya Yesu? Tunakaa ndani ya Yesu kwa kulishika na kulifuata neno lake. Nimelishuhudia balaa kubwa sana, balaa ambalo hata sasa nafsi yangu inahuzunika, balaa ambalo nikilifikiria kanisa la Mungu na nikimfikiria mwamini moja moja aliyeko katika kanisa, ni balaa la mtu kuzoelea wokovu, balaa la mtu kujivunia miaka alionayo katika wokovu, balaa la mchungaji kuhudumu na kutenda kazi ya Bwana kwa mazoea, balaa la mshirika kwenda katika ibada ya Mungu kwa mazoea, balaa la mtu kulizoelea neno la Mungu, balaa la kumzoelea Roho Mtakatifu. Ni balaa baya ambalo nimelishuhudia. Hatari ya wokovu wa mazoea wa Mkristo wa leo. Mkristo wa leo ameingiza roho ya mazoea ndani yake, na maandiko yanatufundisha, yanazungumza, yanasema maana Mungu wetu ni moto ulao, katika Ibrania 12:29. Ikiwa Mungu wetu ni moto ulao, ikiwa Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza kumkataa mtu, ikiwa Mungu wetu ni utakatifu, inakuwaje basi kanisa la Bwana, inakuwaje basi mshirika anazoelea wokovu ambao Yesu Kristo ameununua kwa gharama? Jaribu kutafakari na kuweza kuangalia gharama ya wokovu ambayo Yesu Kristo ametupa. Maandiko yanaeleza kwa jinsi gani huyu Yesu alivyoteseka kwa ajili yangu, lakini leo hii imekuwa ni kawaida tu, na matokeo yake wokovu unatukanwa. Ile nguvu ya wokovu haionekani tena ndani ya kanisa wala ndani ya Mkristo. Balaa ninalolizungumza ni balaa la mtu kuanza vyema na kumaliza vibaya katika wokovu. Ni balaa zito ambalo hata sasa moyo wangu unasononeka. Maandiko yanazungumza, yanasema katika hii Ebrania tuliyoisoma ya kwamba tunakuwa washirika wa Yesu Kristo tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu hata mwisho. Ina maana Mungu anauangalia mwisho kuliko mwanzo. Sasa leo hii watu wanaanza lakini hawamalizi, na kama wakimaliza basi ni kwa ulegevu, na wengine hawamalizi kabisa safari tulio nayo. Ni balaa zito ambalo Mungu amepiga kelele ndani ya moyo wangu, akaniambia, mwanangu, nenda kazungumze na watoto wangu, maana ninawapenda, sitamani hata mtu mmoja aweze kupotea. Mungu anataka kuona ule upendo wa kwanza ambao tulimwamini kwao, tukishikamana nao tangu mwanzo mpaka mwisho. Rejea katika makanisa saba yale ambayo Yesu Kristo alimfunulia Yohana Mtakatifu katika kisiwa cha Patmo. Kanisa la Efeso linaonywa, linaambiwa ya kwamba lakini umeuacha upendo wako wa kwanza. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Watu wengi hata sasa wakaribu kuanguka kwa sababu wameuacha upendo wa kwanza. Ule uthabiti wao umepotea na unazidi kupungua. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mazoea imeingia ndani yao. Wameona ya kwamba kuabudu kwao ni kawaida, na wengine ni wazee, wana umri mwingi, wana miaka mingi katika wokovu, lakini bado roho ya mazoea imeingia ndani yao. Ule unyenyekevu haumo tena ndani yao. Kule kutumika na Mungu kwa wachungaji hakuko tena ndani yao. Wengine wamezigeuza huduma kuwa kama huduma zao pasipo kujua ya kwamba hii ni huduma ya Yesu Kristo.
Hatari ya kuzoelea wokovu kwa Mkristo wa leo. Wokovu wa mazoea ni mbaya. Wokovu wa mazoea ni kifo. Ikiwa kama hofu ya Mungu imetoweka tena ndani yako, jaribu kutafakari uthabiti wa wokovu wako. Jaribu kufanya assessment tu ndani ya moyo wako ya kwamba tangu umwamini Yesu Kristo hata sasa, je, unaendelea hivyo hivyo? Mbona hata sasa unajivunia experience ya kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, mimi ni mzee wa kanisa, huwezi kuniambia chochote katika wokovu huu, maana nimedumu kwa muda mrefu. Sikiliza nikwambie, Mungu hatembei na mtu kwa sababu ya miaka mingapi ambayo mtu yuko katika wokovu. Mungu anatembea na mtu kwa jinsi ambavyo mtu huyu anamkaribia Mungu. Hata kama mtu aliokoka juzi, lakini moyo wake ukamwelekea Mungu sawasawa, Mungu anaweza kutembea naye zaidi ya wewe mchungaji ambaye umedumu katika wokovu. Ninazungumza na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaamini katika kanisa la Mungu kuweza kulisha kondoo wa Mungu. Wengine hata sasa wanatumika, lakini Mungu tu anawatumia ili kukamilisha kazi yake, lakini wao watakuwa ni watu wa kukataliwa. Kuna hatari kiasi gani ya kuzoelea wokovu wa Mungu aliyotupa? Naomba tujifunze mfano huu katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16 na mstari ule wa 20. Tutazame habari za mtu mmoja aitwaye Samsoni, kwa jinsi gani alivyotembea na Mungu na kwa jinsi gani roho ya mazoea iliweza kuingia ndani ya Samsoni. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 20, anasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Madhara na hatari kubwa ya kuzoelea wokovu kwa Mkristo wa leo ni Bwana kumwacha Mkristo huyu. Tunasoma habari za Samsoni ambaye Mungu alimwinua kupitia Manoa pamoja na mkewe. Maandiko yanazungumza kwa habari ya jinsi gani malaika aliwatokea kina Manoa na kuwaambia kwa habari ya mtoto Samsoni na unadhiri alio nao, na kwa habari ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akafanyika mwamuzi wa Israeli kwa muda wa miaka 20. Samsoni alijawa na nguvu za Mungu. Maandiko yanaeleza ya kwamba Roho wa Bwana alikuwa akishuka ndani ya Samsoni, na Samsoni alikuwa akiweza kufanya matukio ya ajabu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Samsoni baada ya kuendelea katika hali ile na nguvu za Mungu zile, na Samsoni mwenyewe kuweza kutambua nguvu alizo nazo na kujua kabisa ya kwamba yeye ni mnadhiri, tunaona Samsoni anateremka Timna ili kwenda kupata mke, lakini wazazi wake wanamshauri, wanamwambia kwamba Samsoni, hebu angalia binti katika Israeli, katika ndugu zako uweze kuwa huko. Lakini Samsoni akasema kuna binti ambaye nimependezwa naye. Ilifikia hatua mpaka Samsoni akazini na kahaba, akaingia kwa kahaba ambaye ni mtu wa mataifa. Kumbuka, Samsoni alikuwa ni mwamuzi na mtumishi wa Mungu, lakini matendo ya Samsoni na jinsi ambavyo alikuwa akienenda katika unadhiri ule na nguvu za Mungu alizokuwa nazo, ndiyo Mungu alikuwa akimtumia licha ya matendo yake kuwa katika hali ya kuto kumpendeza Mungu. Lakini kwa muda wa miaka 20 Samsoni alitembea na Mungu. Sasa ikatukia Samsoni amempata Delila kutoka kwa Wafilisti. Wafilisti wakatamani waweze kumpata Samsoni, maana Samsoni wamemtafuta muda mrefu, lakini amekuwa akiwashinda. Wakaona ya kwamba udhaifu ni kumtumia mwanamke ambaye ndiye aliyemuoa kutoka kwa Wafilisti, yani Delila. Maandiko yanaeleza jinsi gani Delila aliweza kutumia ubembelezi ili kuweza kutaka kujua siri iliyoko kwa Samsoni ya nguvu zake. Maandiko yanasema alimshawishi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini Samsoni alikuwa akikwepa kutaja siri ya nguvu zake.
Lakini maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba roho ya Samsoni ilidhikika hata kufa kwa jinsi ambavyo Delila alikuwa akimsumbua. Hivyo akaamua aiseme siri ile ya kwamba ikiwa kama nitanyolewa hizi nywele, basi ikiwa kama vitakatwa hivi vishungi, hapo ndipo nguvu zangu zilipo. Na ni kweli Delila alipomwita mtu akamnyoa Samsoni, na Samsoni tunaona maandiko yanasema ya kwamba akaishiwa nguvu pale ambapo Delila alisema, Samsoni, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Lakini kuna neno ambalo Samsoni alilizungumza ambalo ndilo nimelizungumza au nimelisoma katika Waamuzi hii sura ya 16 na mstari wa 20. Maandiko yanazungumza, yanasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake. Ni tendo ambalo Delila alikuwa akilifanya kumshtua Samsoni kuweza kugundua, kujua kwamba kweli hivi nguvu zake zimemwisha au la. Lakini mara hii ambayo Delila alimwambia Samsoni, Samsoni, Wafilisti wanakujia, sikiliza jinsi ambavyo Samsoni alizungumza. Maandiko yanasema akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine. Hebu sikiliza sentensi hii ambayo Samsoni anaizungumza. Anasema ya kwamba Delila, nimekuwa nikikata nyuzi, nimekuwa nikikata minyororo kama siku zingine, na mara hii nitatoka nje kama siku zote. Yaani maandiko haya yanajaribu kutuonyesha kwamba ilifikia wakati zile nguvu za Samsoni zikatengeneza mazoea ndani yake. Samsoni anazungumza, anasema akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Balaa kubwa. Ni afadhali ukajua ya kwamba Bwana amekuacha kuliko kujua ya kwamba Bwana unaye, lakini kumbe Bwana amekwisha kukuacha kwa sababu ya roho ya mazoea ambayo umeingiza ndani yako. Samsoni anasema nitakwenda nje kama siku zote na kujinyoosha, yaani nitatoka na kuwapiga Wafilisti kama siku zote, nitatoka na kuhubiri na watu wataokoka kama siku zote, nitatoka na kuimba kwaya kama siku nyingine. Hata juzi niliimba na maelfu akanisikiliza. Nitatoka na kufanya huduma kama siku zote, lakini mtu huyu hajui ya kwamba Bwana amemwacha. Wako watu ambao hata sasa wanatumika katika nyumba ya Bwana, ni washirika, lakini Bwana amekwisha kuwaacha, wao hawajui. Na yamkini hata sasa wanakwenda kuachwa na Bwana. Bwana yu karibu kuwaacha, lakini wao wanajua ya kwamba Bwana ni naye, kwa sababu roho ya mazoea imeingia ndani yao. Unapoingiza roho ya mazoea katika kazi ya Mungu, unapoingiza roho ya mazoea katika wokovu, hakika nakwambia madhara yake ni kuachwa na Bwana. Hatari yake ni kuachwa na Bwana. Unaweza ukadhani ya kwamba unaenda kanisani, unanena kwa lugha, unaimba kwaya, unahubiri, lakini kumbe unafanya hayo kutimiza wajibu tu, na Bwana amekwisha kuacha. Samsoni anasema nitatoka, nitakwenda na kujinyoosha Delila. Hawa tu nitahubiri na watu wataokoka. Kwanza mimi ndiye askofu, kwanza mimi ndiye mchungaji, kwanza mimi ndiye mshirika ninayetegemewa katika kanisa lile, mimi ndiye tajiri, nitakwenda kama siku zote. Hatari ya wokovu wa mazoea. Wakristo wa leo wamemzoelea Mungu. Moyo wangu unalia, moyo wangu unaumia ni watazamapo wazee wangu, walezi wangu, wa baba, wa mama, ambao hata sasa sisi vijana tukisimama na kuzungumza neno lolote, wao wanasema ya kwamba kijana, utanena nini jipya ikiwa nimekuwa katika wokovu kwa miaka 20 sasa. Hata Samsoni alikuwa mwamuzi katika Israeli kwa miaka 20. Watu wanajivunia experience ya kwamba nimehudumu maeneo mengi mengi. Unyenyekevu ndani yao haupo tena, kule kulia ndani yao, kule kumtaka Bwana na nguvu zake hakuko tena. Maandiko yanazungumza yanasema, na mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, atetemekae asikiapo neno langu. Nataka nizungumze na wewe mchungaji, nataka nizungumze na wewe mtume, nataka nizungumze na wewe mshirika. Yamkini ukaribu kuacha na Bwana. Bwana ameleta somo hili ili akukumbushe ule upendo wa kwanza.
Ule unyenyekevu umekuwa kama yule Farisayo aliyepanda pamoja na mtoza ushuru. Farisayo akafika akaomba maombi ya ajabu sana, akasema, Bwana, tazama wanijua mimi ni mkamilifu mbele zako, ninatoa zaka na sadaka, ninafunga kwa wiki kuliko mtoza ushuru huyu. Lakini yule mtoza ushuru, maandiko yanazungumza, akajipiga piga kifua akasema ya kwamba, e Bwana, sistahili hata kutazama mbinguni. Mtoza ushuru alinyenyekea akasema ya kwamba, e Mungu, wajua kwenda kwangu, wajua kuwaza kwangu, wajua matendo yangu, siwezi nikajihesabia haki, ni rehemu e Bwana. Lakini leo hii unyenyekevu wa jinsi hiyo haupo kwa wachungaji. Wanahudumu kana kwamba huduma ni za kwao, hawajui ya kwamba Yesu Kristo amewapa huduma. Bwana anapiga ole kwenu ya kwamba yamkini Mungu anakutumia kwa faida tu, halafu utakuwa mtu wa kukataliwa. Wako watu ambao Bwana anawatumia katika huduma kwa sababu ya faida yake. Bwana ni wa faida na wala sio hasara. Ulianza vyema na Bwana, na Bwana anapompa mtu nguvu haziondoi kwa ghafla, humwacha mtu na nguvu zile, na mwisho wa siku mtu huyu anguko lake la mwisho linakuwa ni kubwa. Wako wachungaji ambao Mungu anawatumia, lakini wao watakuwa ni watu wa kukataliwa na Bwana atawaacha muda sio mrefu. Wengine wamekwisha kuachwa kwa sababu ya matendo yao, wengine wamekwisha kuachwa kwa sababu ya mazoea ambayo yameingia ndani yao. Wamelizoelea neno, washirika wanasikia neno lakini hawabadilishwi na neno hilo. Wanasikia lakini kutii neno hakupo. Roho ya mazoea. Wanasema ya kwamba kifungu ninachokisoma nimekisoma muda mrefu. Roho ya mazoea. Hawana kiu na Roho Mtakatifu tena. Kanisa la Bwana ni Mungu anazungumza na kanisa lake. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Heri mwisho wa jambo. Hezekia, nabii Isaya anamwendea Hezekia, anamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. Hezekia anageukia ukuta, anamwambia Bwana, angalia hata lile nililofanya, Bwana ni rehemu. Hezekia akaongezewa miaka 15. Roho ya kujihesabia haki ni ya shetani. Wengine ni watumishi wa Mungu, lakini wamegeuza huduma kuwa kama wao ni miungu. Watu wanawaheshimu wao kuliko kumheshimu Mungu, na wao wametengeneza mazingira hayo badala ya kuwafundisha watu wamwogope Mungu. Sikiliza mwanadamu, nikwambie habari za huyu Mungu ya kwamba yeye sio wa mazoea wala hajawahi zoeleka na mtu. Mungu ni mtakatifu na wala Mungu sio wa mazoea. Ikiwa kama unahitaji kuwa wa Mungu, angalia mambo yako. Je, umemzoelea Mungu kiasi gani? Hofu ya Mungu iko ndani yako kwa jinsi gani? Mbona hata sasa kulia kwako mbele za Bwana kama jinsi ulivyokoka hakupo? Ulikuwa ukihudhuria ibada mapema na maombi ulikuwa ukiomba na ulikuwa ukisoma neno, lakini hata sasa umekuwa kama Samsoni. Nitatoka na kuimba, nitatoka na kuhubiri kama siku zote. Kwanza mimi ni mtu mkubwa Tanzania. Sikiliza nikwambie, Mungu hatembei na watu wenye majivuno, watu wenye kiburi. Watu kama hao, hata kama Mungu anawatumia kwa sasa, watakuwa ni watu wa kukataliwa. Bwana ni wa faida. Sikiliza nikwambie, mchungaji, mtume na nabii, je, una hofu ya Mungu tena ndani yako? Ewe mshirika, roho ya mazoea imeingia tena ndani yako. Samsoni akasema, nitatoka na kwenda na kujinyosha na kuwapiga kama siku zote. Maandiko yanazungumza kwa habari ya kifo cha Samsoni. Samsoni nywele zake zikakua alipofanyika kama burudani kwa Wafilisti katika jumba lile. Maandiko yanasema Samsoni akamwambia yule mtu aliyempeleka ya kwamba hebu nifanye nipapase hizi nguzo. Samsoni akasema ya kwamba hakika ninahitaji kumaliza, ijapokuwa kumaliza kwangu kutakuwa ni vibaya, lakini natamani nife na watu hawa, nijilipize kisasi. Ndiyo, Mungu anaweza kuachilia nguvu ndani yako kiasi ambacho hata sasa unatumika na watu wanapona, hata sasa unatumika na watu wanaokoka, hata sasa unaimba na watu wanabarikiwa. Lakini sikiliza nikwambie, mwisho wako utakuwa mbaya kama Samsoni. Roho ya mazoea ndani ya wokovu wa Mkristo wa leo Ni hatari sana. Ogopa sana kuachwa na Bwana. Ogopa sana kukataa maagizo ya Bwana. Ogopa sana kuuzoelea wokovu wa Mungu aliye hai, wokovu ambao tumepewa kwa gharama, wokovu ambao Mungu anaangalia moyo uliopondeka, wala haangalii wingi wa watu waliokusanyika mahali hapo, haangalii wingi wa siku ambazo umedumu katika wokovu, anaangalia uthabiti ambao umeshikilia wokovu kwa nguvu mpaka mwisho. Bwana Yesu akusaidie sana. Bwana Yesu anisaidie sana. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Bwana anaangalia mwisho, haangalii mwanzo. Bwana anaangalia mwisho, haangalii mwanzo. Wengi wanamaliza vibaya. Ni balaa kubwa, balaa lisiloelezeka. Ni afadhali ukaanza vibaya ukamaliza vyema, lakini wengi wa Kristo wa sasa wanamaliza vibaya. Mungu amekwisha waacha. Waimbaji wengi Tanzania, dunia kote wamekwisha achwa tayari, Mungu hayuko tena ndani yao. Walikuwa wanaimba zamani na uwepo wa Mungu unashuka, si unawaona? Imebaki tu kujivunia majivuno na kiburi. Wengine hata kuitwa ili kuweza kufanya huduma mahala fulani, wanaweka dau la fedha kana kwamba Mungu anauzwa. Wanajiuza wao na huduma zao, wamegeuza huduma kuwa biashara. Roho ya mazoea inapoingia ndani yako, hata kutumika kwako hakutakuwa kwa maslahi ya Mungu, bali utatanguliza maslahi yako. Roho ya mazoea inapoingia ndani yako, kiu ya Roho Mtakatifu haipo. Kuabudu kwako kutakuwa ni kwa kawaida, hata kunena kwako kwa lugha kutakuwa ni kwa kawaida, kwa akili za kibinadamu tu. Roho ya mazoea inapoingia ndani yako, hakika ule uhusiano wako na Mungu unazidi kupungua siku hadi siku. Mungu anatembea na mtu ambaye analipa neno lake uzito, hofu yake imejaa ndani yake. Maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba moyo uliovunjika Bwana hata udharau. Ni mara ngapi umesikia neno la Mungu lakini bado hutaki kubadilika? Roho ya mazoea. Wengine hata sasa wamekwisha mkufuru Roho Mtakatifu. Walitumika zamani wachungaji wa kazini, mitume wa kazini, anguko kubwa. Roho ya mazoea. Yamkini Mungu anakutumia lakini kwa faida, wewe hautaweza kuingia Kanaani. Israeli walianza safari wengi, wakaanza kwa kishindo, wakaanza wakimtukuza Bwana Mungu akafanya mambo ya ajabu ndani yao, lakini waliofika kule Kanaani ni watu wawili, roho ya mazoea. Wakamzoelea Mungu, manunguniko, dhambi ndani yao, roho ya mazoea. Ogopa sana roho ya mazoea, mwana wa Mungu. Ogopa sana ibada ya mazoea. Ogopa sana kuimba kwa mazoea. Ogopa sana kuomba kwa mazoea. Nitaomba kama siku zote. Tamani ongezeko ndani yako kwa kadri siku zinavyokwenda. Tamani ya kwamba Mungu ongezeka ndani yangu. Ezekieli akapima kipimo cha kwanza kikafika katika viwiko vya mguu, akapima katika magoti, akapima katika kiuno, na hatimaye kikafunika, hakuonekana. Ndivyo ambavyo Mkristo anatakiwa kumtamani Mungu kila kunapoitwa leo. Tunakuwa washirika wa Kristo tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu hata mwisho. Tunaona watumishi wengi ambao waligeuka na Mungu akawaacha katika maandiko. Kwa mfano, tukisoma katika Matendo ile sura ya 6 na mstari wa 5, tunaona ni kwa jinsi gani kanisa liliweza kuwachagua kina Stefano na kina Nikolao yule mwongofu wa Antiokia kuwa watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu, wakaitenda kazi ya Mungu. Lakini baadaye tunaona kina Nikolao roho ya mazoea ikaingia ndani yao, wakaona ya kwamba Mungu wa kazi gani tena, wakageuka wakaanza kuhubiri injili nyingine, injili ya kwamba Mungu haangalii mwili bali anaangalia roho. Roho ya mazoea ikaingiza upotofu ndani ya Nikolao yule aliyepakwa mafuta kuliongoza kanisa, na kina Stefano akaanza kuingiza mafundisho ya potofu ndani ya wokovu wa Mungu. Roho ya mazoea. Na huyo ndio ambaye makanisa yale 7 yanaonywa kwayo ya kwamba mafundisho ya Wanikolai, mafundisho haya ya Wanikolai ni mafundisho ambayo ya kwamba ukishaokoka wewe fanya lolote katika mwili wako, ya kwamba Bwana haangalii mwili, Bwana anaangalia roho. Roho ya mazoea.
Ndiyo mafundisho yanayofundishwa na wachungaji, mitume na manabii wa siku ya leo, ya kwamba Bwana haangalii mwili, Bwana anaangalia roho. Roho ya mazoea imeingia ndani yao. Wamemwona Mungu kuwa kama baba yao, wamemwona Mungu kuwa kama si kitu. Wamekataa tena utakatifu, wamekataa tena kuonya dhambi, na washirika wao wanafuata ulimwengu. Ulimwengu umeingia hata katika kanisa la Mungu. Roho ya mazoea. Maandiko yanazungumza katika Timotheo wa pili ile sura ya 4 na mstari wa 10. Paulo anazungumza anasema, Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa. Dema alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama ulivyo wewe. Roho ya mazoea ikaingia ndani yake, akaona Mungu ni bure, akaona kazi ya msalaba na mafundisho aliyoyapokea kwa Paulo ni bure, akageuka akamwacha Paulo, akaingia katika ulimwengu. Roho ya mazoea. Ogopa sana roho ya mazoea. Heri ukamaliza vyema kuliko kumaliza vibaya. Mbona hata sasa hofu ya Mungu haiko ndani yako? Mbona hata sasa umemzoelea Mungu? Mbona hata sasa kule kutetemeka hakuko tena ndani yako? Angalia wokovu wako ulivyo, angalia mavazi yako yalivyo, angalia ibada unayoabudu ilivyo, angalia kanisa la mahali ambapo unaabudu lilivyo. Roho ya mazoea. Ibada haina nguvu kwa sababu roho ya mazoea. Neno leo hii linachukuliwa kawaida tu, inakuwa ni kama ngojera, huwa tunasikiliza tu. Ule uzito wa neno la Mungu haupo tena ndani ya kanisa. Roho ya mazoea. Ikiwa kama Mungu alikupa nguvu zake mwanzo, hakika ninakwambia kama roho ya mazoea imeingia ndani yako, basi mwisho wako utakuwa ni mbaya. Unaweza ukahubiri watu wakaokoka, ndio, lakini mwisho wako ukawa ni mbaya. Paulo anazungumza, anasema anajiangalia yeye nafsi yake, asije kuwahubiri wengine, yeye akawa mtu wa kukataliwa. Paulo alikuwa ni mtume aliyetumika na Mungu kwa nguvu sana, lakini Paulo akawa anajiadhari nafsi yake. Paulo hakuridhika, anasema ya kwamba Mungu wangu, kumbe ninaweza nikahubiri nikawa mtu wa kukataliwa. Paulo anasema nakaza mwendo, nakaza mwendo kwa jinsi nilivyoamini, ninatamani nimalize hivyo hivyo. Lakini Wakristo wa leo, wokovu wa mazoea umeingia ndani yako. Bwana amekwisha kuacha na Bwana anakwenda kukuacha kama hautasikia ujumbe huu na ukakubali kutubu. Kumbuka wapi ulipoanguka ukatubu. Mwanadamu, roho ya mazoea imeingia na kujaza moyo wako. Kuimba kwako ni kwa mazoea, kumekuwa ni kama watu wa dunia tu, unalapu tu, wala hautamani kuimba kwa kari na roho, hautamani tena Roho Mtakatifu afanye badiliko ndani yako. Sikiliza mwanadamu, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Tamani kumaliza vyema kuliko kumaliza vibaya. Ni afadhali ukaanza vibaya na ukamaliza vyema, na wengi wameanza vyema lakini watamaliza vibaya. Ni balaa kubwa ambalo Mungu amesema nije nipige kelele katika madhabahu hii, hata kama usiponielewa unielewe, lakini ninachozungumza ni kwamba Bwana yu malangoni. Wengi wataachwa kwa sababu ya mazoea ambayo wameyaingiza katika wokovu. Ninanena habari za Kristo Yesu asiyebadilika, yule ambaye alitembea na kina Paulo, yule ambaye kwake tunatetemeka, yule ambaye hata Musa kumkaribia ilishindikana. Ndiye Kristo ninayemzungumza, ya kwamba ikiwa kama wewe ni Mkristo na umeokoka na unasema unaenda mbinguni, uangalie sana wokovu wako, uthabiti wa imani yako. Imani hii tuliyokabidhiwa na Yesu Kristo ni mara moja tu, wala sio mara mbili. Na kibaya zaidi, haujui mwisho wako, haujui hatima yako ni lini. Yamkini ni kesho, mchungaji, yamkini ni wakati huu ninapozungumza. Ninanena habari za huyu Yesu, ya kwamba Yesu sio mazoea. Yesu haabudiwi katika mazoea. Mwanamke Msamaria akamwambia ya kwamba tumezoea kuabudu katika mlima huu, tumezoea kuabudu, hata baba Zetu waliabudu, hata baba zetu walikuwa wanaimba hivi, lakini Yesu anamwambia saa yaja mwanamke, ambapo wamwabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Bwana Yesu anaabudiwa katika roho na kweli, naye ni Mungu anatisha na kuogofya. Ole mwanadamu uliyeingiza mazoea katika nyumba ya Bwana, unayehudumu lakini bado ni mzinzi, unayeimba kwaya lakini bado ni mwasherati, unasikia neno lakini hautii neno na wala haubadilishi katika neno hilo. Bwana Yesu ananena na wewe, ikatae roho ya mazoea katika jina la Yesu. Mwambie Yesu akutengeneze tena. Mwambie Yesu ya kwamba oh Bwana, yamkini nilijisahau, yamkini nilitenda katika mazingira ambayo mimi nilidhani ya kwamba ninahudumu, lakini kumbe Bwana umekwisha niacha. Bwana humwacha mtu na humkataa mtu. Aliyemkataa Sauli ndiye anayekataa watu hivi leo. Ndiyo, Bwana ni wa neema kwa wanaotubu na kukaa katika neno lake, lakini Bwana ni wa hasira kwao waliomzoelea yeye. Bwana ni wa hasira na mwisho wake ni uangamivu. Maandiko yanazungumza katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 na mstari wa 11 na 12. Maandiko yanasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya dhamani. Mambo ambayo tunayasoma, mambo ya habari za Samsoni, mambo ya maangamivu ya wana wa Israeli ambayo yameandikwa na matendo aliyoyatenda. Maandiko yanasema yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yalikuwa ni mifano ili sisi nasi tusije tukaangamia kama wao walivyoangamia. Leo hii Biblia na neno la Mungu halichukuliwi kwa uzito. Watu wanasoma kama historia, lakini badiliko la ndani halimo tena ndani yao. Watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaweka ndani ya nyumba ya Bwana kulisha kondoo ya Mungu, lisheni kondoo za Mungu katika kweli ya Mungu na kwa nguvu, huku mkiangalia msije mkaanguka. Maandiko yanazungumza katika hii Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 yanasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Wewe unayejidhania ya kwamba umesimama, angalia usije ukaanguka. Yamkini wewe unajiona ya kwamba umesimama, lakini hata sasa umekwisha anguka. Tafakari wokovu wako, peleleza wokovu wako mwanadamu. Uko wapi ule upendo wako wa kwanza? Mbona hata sasa ni malumbano Mkristo kwa Mkristo? Hakuna unyenyekevu tena ndani ya Mkristo. Ile hofu ya Kristo haimo tena ndani ya mtu. Watumishi wa Mungu wanajigeuza wao kuwa kama miungu. Wanasema ya kwamba kanisa hili ni la kwangu, lakini hawana akili za kiroho, kwa sababu makanisa au kanisa ni la Bwana wala sio la kwako. Ndo propaganda ambazo unazileta ya kwamba hili kanisa ndio umelianzisha, lakini wewe kweli umelianzisha? Hausomi maandiko katika Ibrania 12:2 ya kwamba tukimtazama Yesu Kristo mwenye kuanzisha, yeye ndiye aliyeianzisha imani hii. Sijivune kwa ministry na huduma ulio nayo, hubiri injili ya kweli. Unaole wewe kama utaingiza au umeingiza roho ya mazoea. Bwana anazungumza, anasema wachungaji wengi hata sasa wanatumika na Mungu anawatumia, lakini wao watakuwa ni watu wa kukataliwa, na hata sasa wamekwisha kataliwa. Bwana anawatumia kwa sababu ya kondoo wake walioko mahali hapo, lakini wao kwa ukengeufu wao na upotofu wao tayari Bwana amekwisha andika mkashi. Hatima yao i karibuni, hatima yao i malangoni. Waimbaji wengi hata sasa Bwana amekwisha wakataa, anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Mazoea, mnaimba kwa mazoea. Kuwa na sauti sio kuimba, mazoea. Roho Mtakatifu hayuko tena katika nyimbo zenu. Bwana amekwisha weka nukta. Ni habari ambazo ikiwa kama utazipata yafaa sana ukageuza moyo wako na kugeukia ukuta kama mfalme Hezekia ambaye aligeukia ukuta akalia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, ninaomba unihurumie, kumbuka haya na haya. Mkumbushe Mungu na Bwana atakurehemu.
Roho ya mazoea imelitafuna kanisa la Bwana. Ogopa sana roho ya mazoea, ogopa sana kuomba kwa mazoea, ogopa sana huduma ya mazoea, ogopa sana ibada ya mazoea. Mara nyingi nimekuwa nikihuzunika na kusononeka ninapoingia mahala fulani, katika madhabahu fulani, ninakuta watu wapo kama hawako ibadani, wako hapo kama wanalazimishwa, ni kama wamjui Mungu anayemwabudu, ni kama walilazimishwa wokovu. Ninanena nawe mwanadamu ambaye unasema ya kwamba umeokoka na unaukiri uchaji wa Mungu, tafadhali tafakari wokovu wako, tafakari upendo wako wa kwanza. Ulikuwa uvai suruali, hata sasa unavaa suruali. Roho ya mazoea. Ulikuwa unafunga kitambaa, hata sasa ufungi kitambaa. Roho ya mazoea ya wokovu kwa Mkristo wa leo, anasema niende na dunia kama inavyoenda. Roho ya mazoea. Ulikuwa mnyenyekevu ilipokuwa inaimbwa nyimbo ya kuabudu, ulikuwa unalia na kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu katika roho, lakini hata sasa kiu hiyo haipo. Roho ya mazoea imeingia ndani yako. Ulikuwa unatamani kuhubiri na ukahubiri na watu wakaokoka, lakini hata sasa kiu ya kuhubiri haipo, kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho imeshahesabika anguko. Roho ya mazoea. Ulizini wewe ukafanya uasherati, msengenyaji wewe na unamwimbia Bwana. Roho ya mazoea, roho ya mazoea, hatari yake ni kifo cha kiroho. Unaweza ukatembea lakini ni mfu, ukazani unaenda kanisani na unafika unakaa unashangilia, lakini ni mfu, kwa sababu roho ya mazoea imekutafuna. Kila ajizaniaye kuwa amesimama na angalia asianguke. Ewe uliyeokoka unasema na wokovu wa muda mrefu katika wokovu, roho ya mazoea, angalia, kumbuka ulipookoka hata sasa, kumbuka wokovu wako. Niko hapa kukukumbusha, na Bwana amesema, mwanangu, nenda kapige kelele. Atakaye kusikia akusikie, asiye kusikia asikusikie, lakini umezungumza nami. Nimepiga kelele, ninaendelea kupiga kelele, ninasema Bwana yu malangoni, kanisa la Mungu. Kama mnatembea katika mazoea, Bwana atawaacheni nyote ambao mmemwona yeye kuwa si kitu. Mwanzoni mlimwamini, lakini hata sasa mmeanguka, na wengine tayari dhambi ya mauti isiyosameheka iko ndani yao, kwa sababu walikuwa na huduma, lakini hata sasa walipoanguka kwa kuzini na washirika, hata sasa Mungu amekwisha weka mkasi. Ni sawasawa na nguruwe aliyeoshwa amerudi tena katika matope. Sikiliza nikwambie mwanadamu, Bwana sio wa mazoea, Bwana sio wa mazoea. Mazoea kama yameingia nafsini mwako, hebu yakatae na yaondoe. Ikiwa kama ni uvuguvugu, Bwana anazungumza, anasema anakwenda kutapika. Sikiliza nikuhubirie injili ya nyakati za mwisho ya kwamba Bwana yuko malangoni, kila litajaye jina lake na uache uovu, kila asemaye ya kwamba mimi ni wa Bwana, kila asemaye nimekombolewa kwa damu, kila asemaye ya kwamba mimi nimemwishia Kristo na uache uovu. Tafakari, tetemeka, badilishwa kwa neno. Tamani tena zile nyakati za bubujiko ndani yako, tamani tena kujengwa katika kweli, tamani tena kukaa katika Mungu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, itakufaidia nini kwa washirika wengi ulio nao, lakini wewe ukawa ni mtu wa kukataliwa pamoja na washirika wako? Itakufaidia nini ukawa katika wokovu kwa miaka 30, lakini mwisho wako ukawa ni mbaya? Mbona ulipoteza muda? Ninazungumza kwa habari ya mazoea. Sikia mtu wa Mungu, roho ya mazoea isikutafune kwa jina la Yesu. Ramamosi shikatariamaseke henorimasaya. Jesus Christ living God. Ndiyo Yesu, ndiyo Bwana. Hataribasheke. Yesu, na kutukuza Bwana na kuinua Kristo. Haramamosika. Umetukuka Bwana Yesu, Yesu, wewe hauzoeleki Bwana, wewe haulinganishwi Adonai, haulinganishwi Kristo, haulinganishwi Mwokozi. Nitakufananisha na nini? Wewe sio kama mtu hata useme uongo, wewe sio kama mwanadamu hata ujute.
Baba mfalme wa amani, rehemu kanisa lako ambalo Bwana roho ya mazoea imeingia ndani yetu. Bwana turehemu, tutakase e Bwana. Naungana na Danieli katika Danieli sura ya 9 ya kwamba kwangu iko haya ya uso, kwa maana nimekutenda dhambi. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, turehemu Bwana, tutakase tena, tukumbuke tena ile neema yako itusafishayo Baba, ikatusafishe tena. Tumekuwa na mazoea katika wokovu. E Bwana tusaidie, lisaidie kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ndiyo ninayoita mahali hapa. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mfalme wa uzima, tunakiri kuwa na mazoea Bwana, tunakiri kuabudu katika mazoea Yesu Kristo, lakini wewe wajua mwisho wetu, wajua hatima zetu, Roho Mtakatifu. Oh Yesu, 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 ile hofu yako Bwana, moyo wangu na kutukuze wewe Kristo. Yesu Kristo Bwana, wewe Yesu uliyekuweko hata kabla Abrahamu hajawepo, uliyekuja kuninunua kwa damu ya thamani. Wewe Kristo, wewe Bwana, ndiye ninayekuita mahali hapa Kristo Yesu. Roko mosa katorima shanarika heketeribosi ramamamamasi yenorima kanorike seketerebosana. We glorify your name, oh Jesus Christ. We repent before you, Abba Father. Tunatubu kumaanisha kuacha tena. Badilisha mioyo yetu, e Bwana. Andika sheria zako ndani yetu, mfalme wa uzima, Roho Mtakatifu. Yamkini hatima yangu ni leo, yamkini hatima yangu ni kesho. E Bwana nisaidie, mwisho mwema nijalie Bwana. Wewe unasema katika Mhubiri 7:8 ya kwamba ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Baba, nipe mwisho mwema, mwisho uliojaa utukufu, nikashike neno lako, nikaungame Bwana katika uthabiti wangu kwa jinsi nilivyokoka hata sasa. E Bwana ni rehemu tena, e Bwana nitakase tena, e Bwana nioshe tena, e Bwana nisafishe tena, kwa jina la Yesu Kristo. Takasa moyo wangu Bwana, takasa mwili wangu wa dhambi, takasa uharibifu wangu. Roho Mtakatifu, jaa tena ndani yangu, jaa tena ndani yangu, ukaniongoze katika kweli ya neno la Mungu, nami nikakae katika nguvu zako. Baba, liinuliwe jina lako Bwana. Asante Yesu, maana wewe ni Bwana. Asante mfalme wa uzima, maana unatosha. Asante Yesu, maana unarehemu katika jina lako. Neno lako linasema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 1 na ule mstari wa 8 ya kwamba tukisema tuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo nafsini mwetu. Tukisema tuna dhambi twakufanya kuwa mwongo. Na tena neno lako linasema katika Isaya 1:18 ya kwamba haya njooni tusemezana, sema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama sufi. E Bwana nisafishe, mwisho wangu ukawe mwema. Ninakataa roho ya mazoea kama Samsoni ambaye Bwana alizani bado uko pamoja naye, lakini kumbe Bwana umekwisha kumwacha. Yesu nikumbuke pamoja na uzao wangu. Kumbuka Bwana kizazi hiki, kumbuka Bwana kanisa lako, kumbuka Roho Mtakatifu, kule kutetemeka kwa ajili ya neno lako, kule kusikia neno lako na kuchoma moyo, kule kutii neno lako Yesu Kristo. Tazama dhambi imeingia mpaka katika madhabahu yako. E Bwana Mungu wa uzima, rehema zako na nguvu zako zilifikie kanisa lako duniani kote, sawasawa na uradhi wa mapenzi yako. Wewe ndiye mwenye kurehemu Yesu Kristo, wewe ndiye mwenye kutakasa. Hose Bwana, tukumbuke tena katika utukufu wa jina lako.